الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقهم وإياكم إن قتلهم كان خطأ كبيرا. وقال عز من قائل: ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم. صدق الله العلي العظيم. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya mbili hizi tulizozisoma, aya ya 31 katika surati al-Isra'i ambayo inasema wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin, na wala msiue watoto wenu kwa kuogopa umaskini. Nahnu narzuquhum wa iyyakum, sisi tunawaruzuku hao watoto na nyie pia. Inna qatlahum kana khita'an kabira, hakika kuwaua watoto limekuwa ni kosa kubwa sana. Katika aya ya 151 ya Suratul An'am, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wala taqtulu auladakum min imlaqin, na wala msiue watoto wenu kwa sababu ya umaskini. Nahnu narzuqukum, sisi tunakuruzukuni nyie, wa iyahum, na wao pia. Hizi ni aya mbili tofauti, zinatofautiana kidogo katika maana. Aya ya kwanza inaashiria kwamba mauaji ya watoto yalikuwa si kwa sababu ya umaskini, bali yalikuwa kwa sababu ya kuogopa umaskini. Hizo ndo tofauti. La taqtulu auladakum khashyata imlaqin, msiue watoto wenu kwa kuogopa umaskini. Kwa hivyo maana ya aya hii ni kwamba mabwana hawa hawakuwa wakiua watoto kwa sababu ya umaskini, bali kwa sababu ya kuogopa umaskini. Lakini aya ya Suratul An'ami inaashiria kwamba hawa wengine wamekatazwa kuua watoto wao kwa sababu ya umaskini, sio kuhofia umaskini. Kwa hiyo ni mauaji ya aina mbili. Kuna waloua watoto wao kwa sababu ya kuogopa, kuhofia kwamba hawa watoto tutakaowazaa tutawalisha nini, wanaweza kusababisha umaskini. Kwa hiyo sababu ilikuwa ni hofu ya umaskini. Lakini hii ya pili ni mtu maskini anaona kwamba kuongeza mtoto kutaongeza bajeti, kutamtia umaskini au kutamfanya aumie na yeye ni maskini, kwa hivyo anamuua mtoto yule. Hizi ndio aya ambazo tutaishi nazo insha Allah katika darsa yetu ya leo. Darsa ya jana bila shaka tulionesha ile tofauti iliyopo baina ya utamaduni na ustaarabu. Tukasema si kila utamaduni una ustaarabu ndani yake. Kuna tamaduni nyingi ambazo hazina ustaarabu, kama ambavyo kuna tamaduni si za Waislamu lakini zinao ustaarabu ndani yake. Tukaeleza maana ya utamaduni na kwamba ni neno pana Kwa baadhi ya wataalamu kwamba lina maelezo mengi kwenye matumbo ya vitabu kuliko hata hilo la ustaarabu. Lakini kwa ufupi tuliona ni mila, desturi, jadi na ada za watu. Na tukaona wengine wameelezea kwamba utamaduni ni mfumo kamili wa maisha ya mwanadamu. Tumeona mifano mingi ya makabila ambayo yanaua watoto kwa sababu tu mtoto ana kidole cha ziada, hata kama si kidole kamili, ni kinyama tu kinaning'inia, ilikuwa hukumu yake ni kuuawa. Tumeona vile vile mifano mbalimbali, lakini tukaona kuna makabila ambayo si Waislamu wala hata hawaamini dini za mbinguni, maanake si ahli kitabi, lakini wakifanya mambo ambayo ni mambo yanayokwenda sambamba na utu na maadili ya kidini, kama vile kufanyia kijana wa kiume tohara. Haya ni katika mambo ya kistaarabu, ustaarabu wa mwanadamu. Lakini baada ya kutoa mifano mingi sana katika makabila yetu, tulirudi katika zamanul jahiliya, zama za ujahil katika Uislamu, na tukasema neno ushenzi badala ya kinyume na ustaarabu sio istilahi ya Kiislamu. Qur'ani imetaja neno jahiliya, ujahil, na ujahil ni yale mambo yote ambayo hayana utu, hayana ubinadamu, kwa lugha nyingine si ya kistaarabu, yanaitwa kwamba ni ya kijahilia. Sasa lengo letu kama tulivyowapa assignment ni kutaka kuonesha kwamba kile kinachofahamika na Waislamu kuhusu jahilia, kwa maana ya kwamba maisha ya Waarabu hasa wa Maka pale kabla ya Uislamu kuja, ndicho ambacho tunakifahamu. Yani tunafahamu jahilia kwa maana ya pre-Islamic ignorance. Pre-Islamic ignorance, yani ule ujinga uliokuwa katika jamii kabla ya Waislamu kuja. Sasa ikiwa ni pre-Islamic, je, baada ya Uislamu kuja, ikiwa bado kuna mambo ya kijinga, hayatokuwa ya kijahilia? Baada ya Uislamu yakawepo mambo yanayofanana na yale yale ya kabla ya Uislamu, kwa nini yasifai kuitwa kwamba ni ya kijahilia? Hiyo ndio miwani tunaotakiwa tuvae katika kuyaonea mambo. Hata yakifanywa na mtu aliyekwenda mwezini, madhali ni yale yale, yanaitwa kuwa ni ya kijahilia. Ujahil unaweza ukawa ni maana ya kukosa ilmu, lakini unaweza ukawa ni yale yote ambayo hayana utu, hayana ubinadamu. Kwa Qur'ani ikisema wa idha khatabahumul jahiluna qalu salaman, kwamba watu wastaarabu, kwa lugha darsa yetu, watu wastaarabu ni wale ambao idha khatabahumul jahiluna qalu salama, watu majahil wanapowaropokea wakawapa maneno machafu na pengine hata wakatukana, wao husema amani. Kwa hivyo yule mstaarabu hapotezi ustaarabu wake eti kwa sababu tu amefanyiwa jambo la kishenzi. Mstaarabu hapotezi ustaarabu wake kwa sababu amefanyiwa jambo la kishenzi. La sivyo hukumu yake na yeye itakuwa ni ushenzi, ni ujahilia, hata kama anaswali, hata kama anafanya mambo mengine yote, katika hilo atakuwa amefanya ushenzi, ujahilia. Hii ndio mizani ya Kiislamu. Tizama kwa mfano, unapokuwa wewe una wazazi wawili, wazazi wako lakini si Waislamu, mimi napenda kuwaita wakanushaji, si Waislamu. Hivi wazazi kutokuwa Waislamu kunapoteza heshima yao na wajibu wa mtoto kwa wazazi kwa mujibu wa Qur'ani? Hapana. Pamoja na kuwa si Waislamu, Qur'ani inatufunza kwamba lau kama wakikujia wao wazazi wawili au mmoja wao Na jambo ambalo ni kinyume na akida yako la kumshirikisha Mwenyezi Mungu katika hilo, fala tuti'huma, usiwatii katika hilo, kwa sababu la ta'ata limakhluqin fi ma'siyati khaliq, hakuna taa kwa kiumbe katika kumwasi Muumba. Kwa hivyo katika hilo usiwatii. Lakini Mungu anasemaje? Wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, suhubiana nao, ishi nao katika dunia hii kwa wema. Haya wema tafsiri yake ni nini? Kwa sababu kinyume cha wema maarufu ni munkar, na munkar umeitwa kuwa ni munkar kwa sababu ni jambo linalokatalika. Ankara, amekataa, amekanusha. Munkar, lenye kukatalika, halikubaliki. Maarufun, linalokubalika. Sasa linakubalika vipi? Kiutu, kibinadamu linakubalika. Kwa hivyo hata kama wazazi wawili au mmoja wao ni muovu au ni si Muislamu, hapotezi ule wema ambao wewe unapaswa kuwa umfanyie. Kwa lugha nyingine, ule utu na ubinadamu au ustaarabu. Lazima uwe na ustaarabu mbele ya wazazi, hata kama wazazi wale si Waislamu. Usiwatii tu katika mambo ya kumwasi Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo utaona kwamba ustaarabu ni vazi ambalo unatakiwa ulivae wakati wowote mbele ya yoyote, wakati wowote mbele ya yoyote. Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salaman. Na alikuwa akisema Imamu Ali kwamba katika usamehevu mzuri wa kumsamehe mwenzako ni kile kilichoitwa alafu inda almaqdira, kumsamehe mtu wakati unamuweza. Yani Mungu si anatusamehe na anatuweza, yani hakuna alichokosa. Sasa Imamu Ali anasema katika usamehevu mzuri ni alafu inda almaqdira. Bwana huyu mimi ninamuweza, sio ninamuweza tu kupigana naye, la, hata kumfanyia jambo naweza, lakini nimesamehe. Aina hiyo ya usamehevu ni usamehevu wa hali ya juu, sio ule wa shingo upande kwamba sina la kumfanya, siwezi kurejesha haki yangu, deni langu hataki kunilipa, amenitukana mathalan na mimi ningeweza kumtukana, lakini ukasema la. Uislamu maana yake ni kukuleta katika utu, kukutoa katika uhayawani. Sasa haya ndiyo mafunzo ya Qur'an. Tumesema jahiliya sio ujahil kwa maana idha khatabahum aljahilun. Neno jahiliya limetumika mara nne. Tukaona mara ya kwanza tumeielezea katika darasa yetu ya jana katika Suratul Maida, katika Suratul Ahzab aya 33, Mungu aliposema waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj aljahiliyatil ula, kwamba wakina mama wa Kiislamu wameambiwa hivi, bakini katika nyumba zenu, msiwe ni watu wa kurandaranda, wa kutokatoka ovyo, kutembea tembea ovyo bila sababu. Waqarna fi buyutikunna, kaeni katika majumba yenu. Wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula, na wala msitoke ovyo ovyo kijahil kama walivyokuwa wakitoka katika zama za kabla ya Uislamu, kabla ya sheria za Mwenyezi Mungu. Ndio tukasema kwamba jahilia yenyewe ni kwamba walikuwa wakitembea vifua wazi, walikuwa wakivaa vikuku na bangili na hereni, lakini wanataka zionekane, vyote hivyo vionekane. Na ndio maana Qur'ani ikasema kwamba wasidhihirishe mapambo yao ila yale ambayo hakuna budi ila yaonekane. Wala yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha, wala wasidhihirishe mapambo yao ila yale yaliyodhihirika. Wala yadhribna biarjulihinna, na wasigongegonge miguu yao, liyulama ma yukhfina min zinatihin, mpaka pakajulikana yale mapambo walioyaficha, sauti za mapambo zikasikika, kwa sababu huleta kishawishi vile vile. Qur'ani inatufunza kwamba hata sauti ya mwanamke ni uchi ikiwa ataitumia vibaya, ni uchi.
Kwa hivyo Qur'ani ikasema wala yakhdha'na bilqawli fayatma'a alladhi fi qalbihi marad, wasiifanye sauti kuwa ni nyororo ya mvuto ya ushawishi, kwa sababu itamfanya yule mwenye maradhi katika moyo aingiwe na tamaa. Kwa hiyo sauti inaweza ikawa ni uchi. Ndio tukasema jana kwamba mara nyingine pengine asivae hivyo vikuku na bangili za kwenye miguu, lakini viatu vya sasa hivi vile vya kugonga gonga ardhi pia vinatosha, kwamba akipita tu mtaani watu wote wamuelekee kwamba anapita sasa, kwa sababu ya sauti ya viatu vyake. Hilo vile vile ni katika uchi. Sasa jahilia ya Waarabu wakati ule ilikuwa sampuli hiyo. Ndio nikasema kwamba hebu tuvae miwani yenye rangi halisi itakayotuonesha mambo sawa sawa. Hakuna jahilia sampuli hiyo sasa hivi, bali pengine walikuwa wakijistiri zaidi kuliko sasa hivi tunapoona. Na bahati mbaya inapokuwa ni dada zetu, ni shangazi zetu, ni mama zetu, ni Waislamu. Je, hiyo haifai kuitwa ni jahilia? Tunasema ni jahilia pia. Ile ilikuwa jahilia na hii ni jahilia. Kama Wapare waliua watoto vile tulivyoelezea jana, na Waarabu na wenyewe wakaua, hakuna tofauti. Ile ni jahilia na hii ni jahilia. Ndo tunasema kila mara kwamba hata akaenda mwezini mtu akirudi ardhini akafanya hivyo, tunamuita ni jahili tu. Vyovyote itakavyokuwa, bado itaitwa ile ni jahilia tu. Kwa hiyo hii ni aya ya kwanza. Aya ya pili inahusu vita vya Uhud. Mnafahamu kwamba vita vya Uhud Waislamu walishindwa. Kwa lugha nyingine, amri ya Mtume ilishinda, kwa sababu pale walipokhalifu amri ya Mtume waliumia, walishindwa. Lakini kwa sababu Mtume aliwaelekeza wakaenda kinyume. Kwa hivyo ile amri ya Mtume ilishinda, kwa sababu lau kama watakhalifu amri ya Mtume lakini wakashinda, unadhani heshima ya Mtume inabaki? Kwamba amri ya Mtume fanyeni hivi, wakaikhalifu, pamoja na kukhalifu wakashinda, kesho watamsikiliza Mtume? Hawatamsikiliza, sio? Kwa hivyo ule ushindi ulikuwa muhimu sana, kwamba washindwe ili Mtume amri yake ishinde katika mioyo yao. Kwa hivyo walishinda, kwa maana ya amri ya Mtume ilishinda. Lakini bwana Mtume alipokuwa akitaka kutoka nao Madina aende kupigana, aliwapa maelekezo na akasema lazima tutoke nje ya mji tukapigane huko Uhud. Munafiquna katika masahaba wakiongozwa na Abdullah ibn Ubay ibn Saluli wakamshauri Mtume kwamba tusitoke, tuangojee mabwana mpaka waje hapa katika mji wetu tupigane nao wakiwa katika mji wetu. Sio kama tunaelewana? Kwa hiyo lile kundi, Qur'ani inasema taifa, kundi la hawa mabwana lilimshauri bwana Mtume kwamba tusitoke, tuwasubiri waingie katika mji wetu hawa makafiri wa Makka, na wakati huo wakiongozwa na watu ambao baadaye walisilimu. Mtume akakataa. Mtume akaamua kwamba lazima tutoke tuwafate, sio tusubiri waingie katika mji wetu. Madhali wao wameshatoka Makka wanakuja, tusisubiri wakaingia katika mji wetu. Ni yale Imamu Ali tuliosema kwamba ughzuhum qabla an yaghzukum fawallahi ma ghuziya qaumun fi uqra darihim illa dhullu, wavamieni kabla hawajawavamia, kwa sababu wallahi lau watu wakivamiwa katika miji yao, katika kitovu cha mji wao, basi watadhalilishwa. Hawajawahi kuvamiwa katika kitovu cha mji wao ila wakadhalilishwa. Na binti zenu, wake zenu, watoto wenu watadhalilishwa. Bora muende huko huko muwahi. Kwa hivyo Mtume aliazimia atoke, mabwana wale wakabaki na walokwenda walikwenda. Lakini kilichotokea baadaye ni nini? Kwa sababu katika vita vya Uhud Waislamu waliwaambiwa kwamba katika bonde hili, katika eneo hili msiondoke, na sisi tuko huku, hata mkaona tumeshinda msitoke, bakini hapo hapo. Lakini wale Waislamu walipoona kwamba Waislamu na Mtume na wengine wameshinda, wakaondoka pale.
Na Mtume alisema vile kwa sababu Khalid ibn al-Walid alikuwa nyuma anasubiri ili awazunguke Waislamu kwa nyuma, kwamba nyie mnapambana mbele, wao waje kwa nyuma, sio? Sasa Mtume akaweka watu waliokaa mahala kuzuia wale wasije kwa nyuma. Lakini wale walipoona kwamba tayari Waislamu wameshinda, waliondoka, wakakhalifu amri ya Mtume. Walipoondoka Khalid ibn al-Walid na wenzake wakazunguka, wakawazunguka Waislamu nyuma. Sasa wao walikuwa wanapambana mbele, pakawa mbele kuna maadui na nyuma kuna maadui. Hali ya Waislamu ikawa mbaya, mpaka pakanadiwa kwamba Mtume kauawa. Na wengine waliposikia Mtume kauawa ndipo walipokimbia zaidi, wakapotea kabisa. Na wakati huo hakuna simu, hakuna mawasiliano. Kwa hivyo mpaka ujue kwamba hakuuawa inahitajia siku kadhaa tena baadaye. Kwa hiyo waliokimbia walikimbia. Sasa masahaba wamerudi zao Madina. Sasa hali si hali, wameumia vile walivyoumia kwa kukhalifu amri ya Mtume. Sasa lile kundi lililoshauri kwamba Mtume asitoke kwenda kupigana kule likaanza kutia maneno. Sasa ndio haya mambo ya jamii zetu. Kwa hakika hakuna jipya, jamii zetu zinaishi katika mambo kama haya. Kwa hiyo kuna mtu anashawishi jamaa tusifanye hivi, lakini matokeo akitoka anataka kuonesha kwamba ushauri wako ulipokhalifiwa ndipo tulifikia hapa, lau angesikilizwa tusingefikia hapo. Sasa wale wakachukulia ile fursa. Mungu anasema wa ta'ifatun qad ahammatuhum anfusuhum yadhunnuna billahi ghaira alhaqqi dhanna aljahiliya, na kundi katika masahaba hao ambao walikuwa ni munafiqun, hawa wanatizama mambo yanayohusu maslahi yao, nafsi zao tu, kisha wanamdhania Mwenyezi Mungu dhana isiyokuwa ya haki, dhana ya kijahilia. Yadhunnuna billahi ghaira alhaqi dhanna aljahiliya, wanamdhania Mwenyezi Mungu dhana isiyokuwa ya haki, dhana ya kijahilia. Wanasemaje? Tabani haya mambo waliyafanya faragha, walisema faragha, lakini Mtume kwa kupitia Qur'ani akawaumbua, akawaeleza yale yote waliyozungumza wakiwa katika faragha yao. Nini walichokisema? Yaquluna, wanasema hivi, hal lana min al-amri min shay, kwani sisi tuna amri katika jambo hili bwana? Sisi bwana hatusikilizwi bwana, eh? Hatuna amri yoyote bwana. Sisi tumemwambia Mtume tusiende kule, tusubiri hapa waje. Lakini kwa kuwa hatuna amri katika jambo hili, hatukusikilizwa, ndio matokeo yake yakawa haya. Sio kama tumeelewana? Kwa hivyo kama vile wanalaumu kwamba hawakusikilizwa na hawana kauli, hawasikizwi, ndipo kilitokea hicho kilichotokea. Mungu akajibu akasema, qul innal amra kullahu lillah, waambie kwamba amri ilivyo yote ni ya Mungu. Mungu ndiye anayesema twendeni tusiende, kwa sababu Mtume ma yantiqu anil hawa. Na kama unadhani kwamba kule kutoka kulikuwa kuna makosa, basi unamdhania Mwenyezi Mungu dhana ya kijahili. Haikufaa umdhanie Mungu kwamba anaweza kuwatoa kwa ajili ya kuwaangamiza. Mungu kawaahidini kushinda. Na ukisoma aya za kabla ya hapo utagundua kwamba Mungu aliahidi kwamba mara hii watashinda. Kule kwenye Badri aliwapa ushindi kupitia malaika, na huku aliwaahidi watashinda. Ahadi ya Mungu iko ndani ya Qur'an. In tasbiru watattaqu wa ya'tukum min fawrihim hadha yumdidukum rabbukum bi 5000 min almalaika, kwamba ikiwa mtasubiri na mkamcha Mwenyezi Mungu, basi atakutieni nguvu bi 5000 min almalaika, atakupeni malaika 5000. Lakini kulikuwa kuna sharti, eh? In tasbiru, je walisubiri? Hapana. Watattaqu, je walimcha Mungu? Kwa sababu kumtii mtume ni kumtii Mwenyezi Mungu. Hawakumtii mtume, haikuwa ni takwa. Sasa Mungu anasema kule kumdhania Mungu katika mambo ya akida, sasa hayo kinyume na ilivyokuwa ni jahilia pia. Lakini Mungu akawapa principle, akawaambia hivi, akasema kwanza, Yukhfuna fi anfusihim ma la yubduna lak, wanaficha katika mioyo yao vile ambavyo hawavidhihirishi. Yaqulun, wanasema lau kana lana min al-amri shay'un, lau kama si tungekuwa na amri katika jambo hili, ma kutilna hahuna, tusingeuawa hapa. Maana tulisema tusitoke, sio? Tusingeuawa hapa. Qul, sasa waambie, lau kuntum fi buyutikum, lau mngebaki katika mji wenu au nyumba zenu, la baraza alladhina kutiba alaihimul qatlu ila madajihim, wale ambao imeandikiwa kwao katli, kufa, wameandikiwa kwamba watakufa, wangetoka tu wakayaendea maeneo walioandikiwa kuwa wafe. Yani pale ulipoandikiwa kwamba utakufa, hata ungebaki nyumbani, hata mngebaki Madina, kifo kingewaandama tu. Ndio kile kisa tunachokifahamu sisi cha Malakul Maut aliyemwendea mtu, kisha aliyekwenda kwa bwana mtume, kisha anamuona bwana fulani yuko pale, mmoja katika mitume anasemekana Suleimani. Kisa ikiwa ni cha kweli si cha kweli, lakini kina mafunzo makubwa sana, kwamba kaenda kwa Nabii Suleimani. Alipokwenda kwa Nabii Suleimani, malaika yule mara anamkuta jamaa amekaa pembeni kwa Nabii Suleimani, akamwangalia sana yule bwana. Alikuja katika sura mwanadamu, naye ni Malakul Maut, eh? Kamwangalia bwana yule mpaka alipoondoka. Bwana yule kaingiwa na hofu, maana kuna mtu anakukagua wewe chini juu mpaka unajiuliza bwana ana nini? Kamtizama sana mpaka bwana yule akaingiwa na hofu. Alipoondoka anamuuliza Nabii Suleiman, huyu bwana nani huyu? Nani huyu? Anaambia huyu bwana hujui, huyu ndio Malakul Mauti mwenyewe. Ah, ndio huyu. Sasa mbona alikuwa anamtizama hivi? Ah, jamaa akaingia wasiwasi, akamwambia naomba nisafirishe niende mbali na hapa. Nabii Suleiman akamsafirisha mpaka maeneo anasema huko pengine India. Kisha bwana yule alipofika tu hakuchukua muda akafa. Sasa Nabii Suleiman anamuuliza Malakul Maut, bwana yule uliokuja kwangu ukamtazama, mbona ulimtazama sana? Anasema nilimshangaa sana kwa sababu nimeandikiwa nimchukue mahala fulani, alafu namkuta yuko huku. Nimeandikiwa kwamba roho yake itatolewa mahali fulani huko mwisho wa dunia, kisha namkuta yuko hapa. Kwa hiyo nimeshangazwa, lakini nilipokwenda kule nilimkuta. Kisa hiki kikiwa ni cha sahihi, kina maana kwamba pale ulipoandikiwa ndipo utakapokufa. Patapatikana sababu tu za kukupeleka, ni basi, ni nini, ni rafiki, lakini utakwenda tu ili ukafie pale ulipoandikiwa kufa. Kwa hivyo hawa walipolalamika, Mungu alijibu hivyo, akawaambia hivi, qul law kuntum fi buyutikum, waambie hawa, lau mngekuwa katika nyumba zenu au mji wenu kama mlivyotaka, la baraza alladhina kutiba alaihimul qatlu ila madaji, wangetoka la baraza, wale ambao wameandikiwa kifo wangetoka kwenda katika madhajiihim, mahala pao pakulala baada ya kufa, yani pakufia. Huyo ndio Mungu. Lakini ukienda kinyume na hivyo itakuwa ni dhannal jahiliya, unamdhania Mungu kijahili. Nadhani hilo limeeleweka. Kisha katika surati Al-Maida aya 50, hiyo ni surati Ali Imran aya 154. Katika surati Al-Maida aya 50 Mungu anawauliza afa hukma aljahiliyati yabghun, je, hawa wanataka hukumu ya kijahilia? Waman ahsanu min Allahi hukman liqaumin yuqinun, ni nani mbora wa kutoa hukumu ya jambo kuliko Mwenyezi Mungu kwa watu ili waweze kupata yaqini na Mwenyezi Mungu, la watu wenye yaqini na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hukumu ya Mwenyezi Mungu ndiyo hukumu ambayo si ya kijahilia. Kwa hiyo tunapata maana hapa kwamba ni ujahilia vile vile ukaamua kugawa mirathi kinyume na hukumu ya Mungu, sio sawa kuita ujahilia huo. Ni ujahilia ukaamua kuoa ndoa kinyume na ndoa ya Mtume, kwa sababu afa hukma aljahiliyati yabghun wa man ahsanu min Allahi hukman liqaumin yuqinun. Nadhani tumeelewana katika hilo. Na ya nne ni katika Surat al-Fath aya 26, Mungu anasema idh ja'ala alladhina kafaru fi qulubihimul hamiyata aljahiliya, pindi walipotia wale waliokanusha waliokufuru katika mioyo yao chuki na mori, chuki za kijahilia, hasira za kijahilia. Ulama wanasema ni zipi hizi? Ni zile ambazo mtu akishapatwa na hasira ile, maneno yanayomtoka ni maneno ya kijahili. Atamtukana mtu kwa kabila lake, kwa rangi yake, kwa sura yake, kwa eneo analotoka. Na riwaya zinaonyesha wengine mama yake atamtukana. Sababu inasemekana sahaba na sahaba waligombana, alafu mmoja katika masahaba, mmoja katika wazazi wake, rangi zake ni hizi za kwetu za kiza, ikabidi amtoke maneno, kisha yakamfikia Bwana Mtume. Mtume akamuuliza yule bwana, ni kweli haya maneno yanayosema? Akasema ndio, ni kweli Mtume, nimefanya hivyo. Akamwambia wewe bwana una ujahili, kuna ujahili bado unao, kwa maana kwamba mambo haya katika Uislamu hayapo, hapimwi mtu kwa vitu hivyo. Ndio tukasema kwamba Muislamu anaweza kufanya mambo ya kishenzi, mambo ya kijahilia vile vile. Sasa hizi ni aya nne tumeziona zimetaja neno jahilia. Hawa mabwana Waarabu tumeona walifanya nini? Wakiua watoto wa kike na wa kiume kwanza. Katika aya tulizozisoma mwanzoni mwa darasa yetu, Mungu anasemaje? La taqtulu auladakum khashyata imlaqin, kwa sababu tu ya kuogopa umaskini. Yani anaogopa kwamba uwezo wake wa kiuchumi unamtosha vile alivyokuwa, asiongeze memba wa familia. Kwa hivyo madhali ameshakuja memba wa familia, basi hukumu yake ni kuuawa. Mwingine ni maskini tangu hapo, kisha kapata mtoto, anaamua muue. Ndugu zangu, ujahilia unaanza huku kabla yani kule kwenye vitendo ni tafsiri ya huku kichwani. Kwa sababu tukizungumza sasa hivi unaona kero wewe mwanao, kiasi kwamba ukipata mtoto watu wanakupongeza kwa sababu ni jambo la kheri, sio? Alafu kuna bwana mwingine akipata mtoto hali yake inabadilika, anashikwa na hasira, anachukua jukumu la kumuua. Na kisa maanake Mungu kajalia mapenzi ya ajabu ya mzazi kwa watoto, na hasa mzazi wa kike. Nitatoa kisa cha kweli, sisemi ni cha wapi, lakini cha Tanzania, kwamba wakati ule wa mapinduzi katika sehemu ya Tanzania maisha yalianza kubadilika, na moja katika neema za mapinduzi, kila kitu kina kasoro zake na kina faida zake. Ilikuwa nkutaka kuondoa matabaka fulani vile vile katika jamii, kasoro zake tena na waachieni nyie. Lakini ikatokea eneo fulani, mwalimu wa shule akamtia mimba binti wa Kiarabu. Sasa ile tabia ya kwamba kuna kaubaguzi kidogo ipo, lakini jambo limeshatokea, sio? Na yule binti akajifungua. Sasa mzazi akishajifungua, kampataje yule mtoto, ile ni swala jingine. Yale mapenzi huwa ni ya hali ya juu sana. Sasa wazazi walikuja wakamtorosha, wakamuondosha, hilo ni swala jingine. Lakini yale mapenzi ya mzazi kwa mtoto haijalishi kwamba amempata kutoka kwa nani, ila kwa watu ambao sasa wanajahilia ya kweli. Kama tulivyoona, wanaweza kutia kinu maji wakamzamisha mtoto, kisa nini? Wamezaliwa mapacha. Wanaona ni balaa hii, na ni mila hiyo, wanaona ni ustaarabu. Ndio kusema huu ni utamaduni, lakini si ustaarabu. Lakini ndugu zangu, wewe mwenyewe tu ukitizama kuku tu mtetea pale na vifaranga vyake hakuwezi wewe, lakini unapotaka kushika kifaranga hakuachii, japokuwa anajua hakuwezi, lakini lazima arushe mateke. Lakini unakuta binadamu asiyejali mwanaye. Kwa hiyo hiyo ndio jahilia. Tena tunasema jahilia pevu kabisa, Kwa sababu hata mnyama anamshinda, hata ndege anamshinda. Ndege aende mbio kwa anapokwenda aje kulisha watoto. Wangapi katika sisi njiwa tu anamshinda? Kwa sababu akishakuwa na dume na jike wanaandamana, hawataki zinaa wale. Lakini wewe hutosheki. Sisi tumefuga njiwa tunaelewa, sio? Kwa hivyo unaona jahilia hii inavuka mipaka mpaka mwanadamu anaweza kupitwa na mnyama mara nyingine. Sasa hao walifanya hivyo na sisi tumefanya sana hivyo katika makabila yetu, na Mtume alikuja kuondoa jahilia zote mpaka jahilia za sasa hivi kwa mfumo alioweka. Sasa waliua watoto wao kwa namna hiyo tuliosema ya kuogopa umaskini. Lakini katika jahilia iliyokuwepo ni mtu kufikia mahala pale alipoingia baba yake na yeye anaingia. Ndugu yangu, yani wewe ni baba au tuseme ni kijana, baba yako ana wake zake pale wawili watatu, mama zako. Kesho baba yako anaondoka hapa duniani, unajigaia na wewe mke aliyekuwa babako. Unachotizama tu ni kwamba sio yule aliyonizaa mimi, basi ndio unatizama hilo, lakini jingine hutizami, na wewe unamchukua na maisha yanaendelea kawaida tu, hakuna cha ajabu. Ndio nikasema kuingia mahala alipoingia baba yako sio kwa bahati mbaya, kwa makusudi, kwa kudhamiria. Hii ni jahilia, ni jahilia. Lakini pia hairuhusiwi tena na baba na yeye aingie mahali alipoingia mwanae, sio eh? Haya yapo hayapo leo hii. Kwa nini tusiite jahilia? Kwa nini tunaingia kigugumizi kuita jahilia vile vile? Kwa hiyo Uislamu umekuja kututolea ukurutu na uchafu wa sampuli hii. Qur'ani ikasema hivi, wala tankihu ma nakaha abaukum minan nisaa illa ma qad salaf, na wala msioe wale ambao baba zenu waliwaoa katika wanawake, ila ikiwa ulifanya hayo kabla, Mungu akishakusamehe. Lakini ukitaka kuanza sasa hivi, la, tayari Uislamu umeleta sheria mpya ya kistaarabu. Huo ni ushenzi. Kwa hiyo Mungu akakataza, wala tankihu ma nakaha abaukum minan nisa'i illa ma qad salafa innahu kana fahishatan wa maqtan wa saa sabila. Lilikuwa ni jambo ovu sana hilo, jambo lenye machukizo makubwa sana, na ni njia mbaya kabisa ya kufuata katika maisha. Alafu ukishazaa naye yule mtoto awe nani? Mwanao au mdogo wako? Maana huyu ni mama yako, sio? Lakini wamefanya hivyo. Huko ndiko ambako Uislamu umetutoa ukatuleta hapa. Leo hii kama sio Uislamu na Ukristo huko kwetu, nadhani tungekuwa tunaishi vipi jamaa? Kuna kaustaarabu fulani tumekapata kupitia dini jamaa. Yaani tumekomboka kutokana na Uislamu, Ukristo. Sisi tunatofautiana na Wakristo, lakini tunaamini mengi ya kistaarabu yaloletwa na Ukristo kwa sababu ni dini ya kimbingu, ina vitabu. Alafu kuna ambayo tunatofautiana, sio? Mtu akisema mwanaume asioe atakuwa mtakatifu zaidi, tunasema la, hapo sisi tunatofautiana. Utakatifu haupatikani kwa kuto kuoa, ni kinyume na maumbile. Pale tutatofautiana na mengine na mengine na mengine, lakini tunaamini katika ile daraja tuliokuwa nayo ya awali, kama tulivyoeleza jana, hizi dini zimetunyanyua kidogo daraja ya ustaarabu. Hatujui tungekuwa wapi sasa hivi sisi. Kwanza tusingekuwa na huu jamaa tuliokuwa nao tukafahamiana hivi, tungeishia kule kule. Mnafahamu kwamba ilikuwa kwamba hata kabila moja hawezi kwenda kuoa katika kabila jingine. Haya si mambo ya juzi tu jamaa, kwamba uende Umasaini upewe mke, uende Uchagani na wewe si Mchaga upewe mke, uende Upareni upewe mke. Haya hayakuwepo, yameanza zaidi pwani, na pwani kwa sababu ina historia ndefu ya maingiliano na dunia, na Uislamu vile vile ukatangulia kule, na pia dini nyingine za mbinguni zikaweza kuondoa pazia hili. Kwa hiyo Mungu akakataza hilo kwamba haifai kuoa mwanamke ambaye amewahi kuolewa na baba yako baada ya baba yako kufa. Sisi tuna zaidi ya hapo kwamba tukirithi mke, si kwamba unaoa, unarithi tu kama mali nyingine.
Kwamba mwanamke huyu kaolewa nyumba hii, mume wake kafa, hakuna mdogo wake yupo, basi anaendelea na maisha hayo. Inafaa awe atafunga ndoa naye au vipi? Hili ni swala jingine la kisheria. Tunazungumza kurithi mke, kwamba mlishawahi kutoa mahari, mmeoa, hii nyumba ndiyo iliyooa, kwa hivyo akifa mume mnaendelea naye nyie mlobaki. Na makabila yetu mengi yanayo hiyo. Tumewahi kusema hapa na vitabu vingi vimeandika kitu kinachoitwa at-taayushu athulathi. At-taayushu athulathi ni kuishi watu watatu kwa pamoja. Haya mambo yako katika nchi za wenzetu yanaitwa kwamba ni mambo ya kisasa ya maendeleo, ni uhuru, kwamba mume ana mke alafu na huyu mke ana mpenzi wake mwanaume asiyekuwa mume wake. Yani mume ana mke, sitaki kusema wewe japokuwa najua una mke, lakini mume ana mke alafu na yule mke wake ana rafiki yake mwingine wa kiume, alafu huyu mume anaambiwa hivi awe na subra, asiwe mshenzi na mshamba shamba, akubali hilo, kwa sababu ni mambo ya uhuru, anahisia huyu mwanamke. Tumeelewana? Na wanatembea barabarani, wanacheka pamoja, wanazungumza kwa furaha, na wewe unatakiwa uvumilie, kwa sababu kutokuvumilia ni ushamba. Umeelewana? Haya unaweza ukaona ni ajabu, lakini huwa hayaji haraka, huwa yanakuja taratibu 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 mpaka yanakuwa ya kawaida. Ndugu zangu, mimi nakumbuka katika rika letu ilikuwa ukiona mtu anataniana dada yako, anamchokoza dada yako, hata kupigana mnapigana. Leo hii jamaa wanapigana jamaa, hakuna ghera, hakuna ghera kabisa. Sasa haya mambo yanakwenda mpaka yanakuwa ya kawaida. Nyie mnacheka mnaona ni kituko, lakini yanakuja taratibu, huwa hayana haraka, yana subra kama ukimwi, hayaji mara moja hivi. Sasa wenzetu wanaishi burudani, na sisi tumetoa mfano mmoja, lakini kuna mfano wa pili wa kwamba sasa ni wewe mwanaume uko na mkeo, alafu una rafiki yako wa kike, na yeye anatakiwa awe asiwe mshamba, avumilie, akubali hisia zako. Unaweza ukadhani mambo ya kusimulia, lakini ni mambo ya kweli. Sasa mnataka sisi Waislamu kwa misingi tuliokuwa nayo tusiite kwamba huo ni ushenzi, ni ujahilia? Ni ujahilia kama ujahilia mwingine wowote ule. Said Hassan Shirazi ana kitabu chake kinaitwa Iktisaduna. Kule ana mambo mengi ameandika, japo ni ya miaka ya 60 kurudi nyuma. Miongoni mwa mambo aliyoandika, ameandika mwaka fulani Marekani umeme ulizimika, ulikata kwa kipindi kifupi. Kisha akaorodhesha maafa yaliyotokea ya uhalifu. Yaani mara nyingine unaweza ukawaita watu ni wastaarabu, lakini ukweli ni kwamba wanaogopa sheria tu, wala sio wastaarabu. Yaani ukitaka kumuona mstaarabu dereva ni yule atakayeendesha kwa nidhamu, hata kama hakuna trafiki barabarani. Mahala pa kusubiri atasubiri watu wapite, taa atazivumilia, sio? Mkanda atafunga japokuwa ni usiku, eh? Ni usiku hakuna mtu, lakini atafunga mkanda wake. Unasema huyu ana msukumo wa ndani, sio kwamba ana msukumo wa nje, anaogopa jambo. Sasa ni wangapi ambao wanaonekana ni wastaarabu, lakini sababu ni kwa kuwa wanaogopa tu sheria? Hawa wengi. Kwa hivyo ana takwimu anaonyesha kwamba umeme ulipokatika Marekani kwa kipindi kifupi tu, maafa na uhalifu uliotokea ni kwa sababu watu wanaogopa sheria tu, eh? Kuna makamera, kuna nini, ukifanya unaonekana. Lakini sasa umeme umekatika, ni paruanja, mtu kila mmoja anafanya analotaka. Hilo ni moja. Lakini jingine, kuna himaya ya kijamii. Sisemi ni kitu kibaya, ni kitu kizuri sana. Kuna watu ustaarabu unaomuona anao ni kwa sababu ya kuogopa macho ya jamii tu. Akitoka katika mji wake tu ni ibilisi kama ibilisi mwingine unayemjua. Kama ni ustadhi, ni shekhe, hataki kanzu, hataki kofia, hataki tasbihi, hataki dalili yoyote ya kwamba ni ustadhi. Tumeelewana? Ndio wale hataki kitu ustadhi au ustadhi nini bwana?
Unataka kunyima nini kwani? Si ndio lugha zetu jamani, eh? Kwa sababu akiitwa ustadhi anaona kama nanyimwa kufanya maovu. Achana na mambo hayo bwana. Ndio anasema kwamba siku moja bwana mmoja alikwenda akakutana Ulaya na Mwarabu mmoja Misri, katika moja ya nchi za Gulf. Yeye ni imamu, yule Mwarabu ni imamu, lakini alivyomkuta, mbona siye imamu anatusalisha siku zote, kaajiriwa, analipwa kwa kusalisha watu, lakini namna alivyomkuta Ulaya akamwambia, Sheikh vipi? Anamwambia niko likizo. Yaani mimi mwaka mzima nasalisha, sasa niko likizo. Nikishamaliza nitarudi. Kwa hivyo kuna ustaarabu mwingine wa kutengeneza kwa sababu unaogopa macho ya watu, kwa sababu sasa ukitoka mbali na mji wako ule uhalisia wako sasa unaonekana. Hutaki kuvaa Kiislamu, hutaki kunini, pengine unaingia maeneo ovu, machafu, lakini kwa sababu unajua hakuna anayekufahamu. Huo sio ustaarabu halisi, huo ni usanii. Tabani unaonyesha uchache na utovu wa imani, kwa sababu wewe, kwani Mungu hakuoni? Si Mungu anakuona, na wewe unajua kuwa anakuona. Kwa hivyo kuna vitu sampuli hiyo. Kwa hivyo sisi kama Waislamu tunapoamua kufanya jambo tumwandame Mungu zaidi, wala usiogope jamii, kwa sababu jamii, hakuna mtu anaweza kuwa maasumi kwa jamii yoyote yule. Mtume mwenyewe kwa Mungu ni maasumi, lakini kwa jamii ni maasumi? Hapana. Yaani mtume kwangu mimi na wewe na Mwenyezi Mungu, mtume ni maasumi, lakini kwa jamii ilomtukana matusi yote yale, yeye ni maasumi? Hapana. Tizameni aya za Qurani nyingi zinaonyesha kwamba kuna sahaba alisimama kumtuhumu mtume kwamba hajagawa vizuri mgao ngawira. Yaani watu wamepigana vita wakapata ngawira, wanasema mtume bwana amechukua nyingi. Haya, wewe unaweza kumdhania mtume hivyo? Na aya ipo ya Qurani ya kumshuku mtume. Kwa hivyo ukikaa ukaweka vigezo vya jamii jamii jamii, utaumia. We mtizame Mungu pale unapoamua kufanya la ovyo lifanye tu, si umeamua. Lakini pale unapoamua kuwa mwema, kuwa mwema kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu ukitaka salama ya jamii hata ukawa nabii huipati. Sasa kuna ustaarabu huo mwingine wa kubuni tunao. Kwa nini tukatae kwamba sisi tunafanya maasi? Sisi tunafanya madhambi na tunayo tena, mengine tunayajua, mengine hatuyajui, mengine tunayakumbuka, mengine tumeyasahau. Tutayaona siku ya Kiyama ndio tutakumbuka, ah, hivi na hili lipo kumbe. Ndio Qur'ani inavyosema, mali hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Kwa kitabu hiki kina nini cha ajabu? Basi hata hili dogo kumbe limetiwa. Kwa hivyo sisi ndio wanadamu, na Mungu hajatuumba tuwe maasumi. Yeye mwenyewe hajakusudia tuwe maasumi, amekusudia tufanye madhambi alafu turudi kwake, alafu tujitahidi kuyaacha, atulipe kwa jitihada zetu. Hata ukirudia isiwe kwa nia ya kurudia, uliazimia kwamba hutorudia, lakini umejikuta kwamba umeangukia tena. Hilo Mungu hana neno nalo. Tena Mungu anatusifia kwa kule kurejea kwake. Ndio maana ya taba ya tubu, tunarejea kwake, sio? Kwa hivyo kuna uovu wa namna hiyo. Haya, leo hii ulimwengu umetengeneza mpaka vyombo vya kufanya istimnai. Istimnai ni mwanadamu kufanya starehe bila kutumia jinsia ya pili, sio ya mwanadamu mwenzake. Leo hii mwanadamu bima amilat aidihim hakuweza kutengeneza vifaa vya kufanya vitendo vya kishenzi ambavyo mnyama hawezi kufanya, sio? Mnataka tumuiteje kitendo kile? Tukiite nini? Lazima tukiite kwamba ni jahilia, hakiwezi kuwa ni ustaarabu. Yarhamukallah, hakiwezi kuwa ni ustaarabu, sio? Baina ya mwanadamu kusoma leo hii na ndoa, hapa katika ndoa na mahusiano ya mwanaume na mwanamke kuna ujahilia unaofaa kuandikiwa vitabu kwa vitabu, na sehemu kubwa ya sababu ni sisi. Kuna jamaa katika utamaduni wao Sasa hivi nenda kasome masala ya early marriage, ndoa za mapema za haraka, utakwenda kuona mambo ambayo kuna mengine ambayo yanapingana na Uislamu. Lakini Kiislamu tunasema hivi, kuchelewa sana kuoa au kuolewa si sawa sawa, kunaleta maafa mengi, na huu ni ukweli, kwa sababu ni wangapi ambao ni mwanaume hajui mwanamke mpaka alipoingia ndani ya ndoa? Ni wangapi? Ni wanawake wangapi hawajui wanaume mpaka walipoingia katika ndoa? Kwa hiyo ni vituko, eh? Pengine watu wanavumiliana mpaka wamejukuu, lakini walisitiriana. Sasa kama haja tunayo, kwa nini tunachelewesha jambo? Kwa sababu yule kijana anasema mimi bado bado bwana. Ni kweli bado bado? Kwa sababu hiyo bado bado tunatakiwa tumuone hana kiherehere na mambo hayo, tutaamini kwamba kweli bado bado. Lakini bado bado wewe uko vichochoroni, kisha unasema bado bado mimi, si kweli. Kwa hivyo hapa tunaweka kichochoro fulani cha jahilia. Na tatizo ni kwamba sisi tumeweka mgongano baina ya ilmu na ndoa, kwamba kijana anaweza kuolewa au kuoa akiwa kishaingia labda katika chuo, anasoma diploma au degree pale, sasa anaruhusiwa kwamba anaweza kuwa ni mume wa mtu au ni mke wa mtu na akaendelea na elimu. Nadhani vitu hivi vinatakiwa vifikiriwe sana sana sana, vifikiriwe, kwa sababu kuna tabia imeshatokea sasa hivi ya kwamba shule sasa, hasa hizi za sekondari, inafikia mahala shule inaamua kuwapima ujauzito watoto, na huwa inatokea maafa makubwa, kwa maana ya kwamba mambo haya yanatokea, yanafanyika. Alafu kusema kwamba mtoto wa kiume ambaye ni baligh na wa kike ambaye ni baligha wote wakae pamoja, mnadhani ni jambo sahihi? Mnadhani ni la kawaida? Lakini tukilizoea huwa linafikia mahala mpaka likawa la kawaida, linaua urijali wa yule kijana vile vile. Anafikia mahala kwamba kila kitu kinakuwa. Mungu alipotuzuia mambo haya ni ili yasiyo ni ya kawaida, tutakapoyaendea kwa njia ya halali yawe na vionjo vyake na ladha yake na tamu yake. Si ndivyo ilivyokuwa? Tuna watu leo hii hata ikiwa vipi hisia zimekufa tayari. Mungu ndivyo anavyokusudia. Alikusudia uzuie hisia zako ili utakapotaka kuzitumia ziwe maridadi, ziwe sawasawa. Kwa hivyo ujahilia huo una madhara vile vile kwetu. Leo tutamalizia darasa yetu kwa maelezo, kama tutapata fursa tutaeleza yote juu ya aina fulani ya familia ambayo ni familia mpya. Vijana wakisoma shule wanafundishwa miundo au tuseme ni miundo ya familia. Kuna familia inayoitwa ni familia kubwa, extended family, eh? Familia kubwa jamani, ndio familia ya Kiislamu, eh? Extended family pia ni familia ya asili yetu. Watu wengi katika asili yetu, familia kubwa, extended family, ndio familia yetu. Inaitwa kwa Kiarabu al-usratul mumtadda. Yani hii familia ina baba, ina mama, ina babu, ina bibi, ina shangazi, ina mjomba, si ndio? Yani wale wote wanazingatiwa kwamba ni familia. Hata mtu akikosea, walimu ni wengi wa kurekebisha. Wale walimu wa kurekebisha ni wengi. Na ndio utakumbuka kwamba binti katika familia alikuwa rafiki sana wa shangazi. Na shangazi ni mwalimu, anaweza kumwambia kila kitu, hata yale mambo ambayo mama yake hawezi kumwambia yule binti. Yule shangazi alikuwa anaweza. Mimi binafsi kuna mambo nilikuwa nikizungumza na babu yangu, anayaanza yeye. Yeye ndo anayaanza. Mambo ambayo wanaye ambao ni baba zangu hawezi kuzungumza nao. Lakini mimi rafiki yake, kwa sababu mbabu sio, tunazungumza vizuri nini, lakini mbele ya watoto wake hawezi kuzungumza. Kwa hivyo kuna mipaka fulani ilikuwa imewekwa, alafu hii familia kubwa ilikuwa kuna sihiana. Mtu akitoka nje ya mstari ilikuwa anarejeshwa kwa urahisi. Na waulizeni, familia hiyo ipo sasa?
Wewe mkeo tuanza kuleta bibi babu wa watoto wako, lete pale, alafu usikie. Wala hatawafukuza kwamba ondokeni, lakini cha mtema kuni watakiona, sio? Wataaga, sio? Huu si ukweli jamani, ndio tunavyoishi. Wakati huo huo anakuonesha anakupenda sana sana, lakini mama yako hawezi kukaa pale, baba yako hawezi kukaa pale. Sasa baba yako na mama yako wakiugua atawatizama? Huku ndiko tunapokwenda jamaa, si masala ya maskhara. Mkiona panajengwa nyumba za wazee kule Ulaya, msidhani kwamba huku kwetu haiwezekani. Tutafikia mahala kwamba wewe huna pa kumpeleka mzee na kwako hatakiwi, unampeleka wapi? Hizo nyumba za wazee tunaziona ni nzito, siku hiyo tutasema alhamdulillah kwamba angalau nina mahala pa kwenda kumbwaga mzee pale, kwamba ni kituo. Wenzetu walipokuwa na ustaarabu ule haukuja ghafla, ulianza pindi familia ilipoanza kuvunjika. Familia ikawa ndogo, inaitwa nuclear family, baba, mama na mtoto au watoto. Zaidi ya hapo utaondoka lini wewe? Utaondoka lini? Imekuwa hata mijifuko fulani inaitwa shangazi kaja, maanake shangazi huja kisha aondoke, si kwao hapa eh? Na usiposema utaondoka lini, utaoneshwa, utaambiwa siku ya kuondoka. Mmoja katika ulamaa akitoa kisa cha mgeni aliyokuja, basi jamaa wakaona mbona haondoki, haondoki. Basi wakaanza kupunguza mlo, ratiba ya chakula. Allabibu takfihi ishara, mwerevu ishara huwa inamtosheleza, lakini akiwa si mwerevu, wamepunguza ratiba za kula, jamaa bado yupo. Mara nyingine wakiondoa, waambia bwana tunatoka bwana, lakini tutarudishia mlango kwanza, warudishia mlango. Wakirudi jamaa naye anakuja. Wakaona kwamba bwana madhali hana haya na si tukose haya kabisa. Wakusanya mizigo yake wakaiweka nje alipotoka. Akirudi anasema nani katoa mizigo yangu? Ajabu, akarudisha ndani. Anachelewa kuelewa. Kwa hivyo ndugu zangu, si mambo ya kuchekesha, kwa sababu sasa hivi sisi sote lau tukiuliza hapa nani ana yatima nyumbani kwake anamlea anaishi naye, pengine asinyanyue mkono mtu yoyote. Zamani kwa wazee wetu swali kama hilo wangenyanyua mikono wengi kwa wazee wetu, na ilikuwa fakhri, na ilikuwa mtoto mwenyewe mpaka akue ndo anajua kwamba hapa si kwetu, namna ambavyo walikuwa wakileana. Leo hii ukisema mjomba ni mama, unamfanyia maskhara tu. Mjomba wa sasa hivi si mama na hafai kuwa mama kamwe, kwa sababu akiachiwa binti ya dada yake ni hatari pia, si kweli? Mjomba wa zamani ndio mama, kwamba dada yake kaachika kule alipoachika, yeye atamlea dada yake na atalea watoto wa dada yake. Na hivi ndivyo ilivyokuwa, ndio asili ya msemo huu. Ndio tumewaambia siku moja kwamba lugha ni utamaduni, sio njia ya mawasiliano tu. Waswahili hawakusema mjomba ni mama kienyeji tu, ni kwa sababu kweli mjomba alikuwa mama. Na mimi nimeyaona haya kwa baadhi ya jamaa. Mjomba ndiyo aliosomesha watoto, ndiye mpaka ambapo dada anakuja kuambiwa kwamba kuna watu wanataka kubisha hodi, anasema mwambieni kaka, kwamba kaka ndio sasa anatoa kauli kwamba mwanangu huyu hivi na hivi na hivi, mwanaye. Sisi akishatoka nyumbani tunajua aha, kashatupisha yule. Yaani akiolewa tu tunasema kashatupisha. Sasa akirudi tunamwambia milango imefungwa, yani hatumfungulii tena. Na ndio tukasema wakati fulani kwamba kwa nini kijana wa kiume anapogaiwa mirathi anagaiwa mara mbili ya dada yake? Ni kwa sababu yeye ana majukumu kwa dada yake. Sasa kijana wa leo hii, ndio yale tuliozungumza siku zile, kijana wa leo hii anataka mgao wa Kiislamu, hataki wajibu wa Kiislamu. Yaani wakati wa kugawana anasema sisi wanaume, Mungu kasema haya, alafu aliposema dada yako unamtupa kule, na wewe unatakiwa uwe ni walii wa dada yako.
Umtunze, umhudumie. Huyo dada hatokataa mgao huo kamwe, kwa sababu anajua pamoja na mgao huu bado mimi ni wa kaka, nitahudumiwa na kaka. Atakataa? Hawezi kukataa. Kwa hiyo ndio maana nikamwambia siku zile, mkimuona mwanamke wa Kiislamu anakataa, msimtuhumu kwa urahisi kwamba huyu anakataa sheria ya Kiislamu, mwanamke gani tena anaswali bwana. Katizameni kwa nini anakataa. Kwa sababu yeye kisharushwa sana, ni fursa yake ya kupata. Anaweza kukataa ile mirathi ya Kiislamu, na sababu ni wewe, kwamba ulipopewa fursa hukumpa. Ndio maana nikasema mambo mengine ni mambo yetu sote, sio ya mtu mmoja, ni tatizo letu sote. Sasa miundo au tuseme mitindo, tuseme ni miundo ya familia ni nyingi. Hiyo extended family inakufa. Wanasema kule Marekani waliobaki baki na mfumo huo ni wale watu wenye asili ya Afrika. Angalau mtu anaweza kusema yule ni relative, yule ni ndugu ya baba yangu, yule ni ndugu ya mama yangu. Zaidi ya hapo mambo yamekatika. Sasa sisi tumetoka katika hiyo extended, tumehamia katika nuclear, familia ndogo, na hata hiyo tumeanza kuiacha, tunakwenda katika familia nyingine inaitwa nini? Single parent family. Jamani, hasa dada zetu, hamuoni nyie wakina dada wengi, yeye na mtoto wake au watoto wake, mambo yamekwisha, yamekwisha. Na mara nyingine kwa kuwa ni msomi, ni mtu ana taaluma, hana shida na mtu, yeye ndiye anayechagua wa kuzaa naye na hataki, sio kwamba amekosa. Na wale watoto waliokuwa nao si kwamba amefiliwa na mume, hakufiliwa. Hawa hamwajui, ni katika familia zetu wapo, na ni jamii ya Waislamu, na huko ndiko ambako tunakwenda sasa hivi. Lakini kuna aina nyingi. Moja ambayo nilitaka nitolee takwimu mbalimbali katika nchi zinazoendelea ni hii aina ya familia inaitwa cohabiting family. Cohabiting family ni muundo mtindo wa familia ambayo wale wanaoijenga familia hii, mwanaume na mwanamke, wana mahusiano ya mume na mke na wanaishi pamoja, lakini bila ndoa. Lakini bila ndoa. Ndio Waswahili wa sasa hivi wanasema sogea tuishi. Wanaishi mtoto wa kwanza, wa pili, wanaendelea mpaka wanajukuu bila ndoa. Hii inaitwa cohabiting family. Nadhani matamshi mazuri ni cohabiting family. Sasa aina hii ya familia kwetu unaweza ukaona ni ajabu, lakini ipo. Na ndio maana utaona mwezi wa Ramadhani wewe ni ustadhi shekhe na kuapia, nenda katoe mawaidha kwenye redio, alafu usikie maswali yale. Maswali ndugu zangu yote yanaashiria maisha ya Waislamu yalivyokuwa. Wewe usijibu tu ukaona umejibu, ni tafsiri ya maisha yao. Hili swali halikomi kuulizwa. Shekhe, kama mtu ana mwanamke anaishi naye tu hivi hivi bila ndoa, je, inafaa mpikie iftari? Hili swali si mnalijua nyote? Mnafikiri linatoka wapi? Linatoka katika maisha ya kijamii. Tunaishi hivyo. Ndio maana inatakiwa uelewe wewe kwamba ukishajibu pia toa nasaha, kwa sababu ndoa ni nyepesi, haihitaji makabrasha mengi. Nyie mnaishi pamoja, acha mimi nije tu katikati yenu ni watamkishe, alafu muendelee na halali. Na wengine wakatia uzito sana ndoa mpaka na kuambia watu waliozini hawafai kuoana. Manake sasa waendelee kujenga tu ile hekalu. Wewe jenga msikiti, sio? Tubomoe hekalu tujenge msikiti. Wewe unaambia haiwezekani. Na ukishawafungia njia zote wanaamua kuchagua njia yao tu. Kichochoroni watapita. Sasa muda umekwisha, lakini natoa nadokeza tu kidogo, tutamalizia katika somo lijalo inshallah. Mwaka 2017 kuna jarida fulani linaitwa Population Europe, na linahusu mambo ya demographic research, yani tafiti za idadi ya watu, lakini inahusu Ulaya zaidi.
Kuna mabwana wawili, mmoja anaitwa Wilcox na DeRose. Hawa waliandika makala yao tarehe 27 March, ambayo ilikuwa ni siku ya, ilikuwa ni Monday 2017. Katika utafiti waliofanya walitoa findings zinazoonyesha kwamba katika nchi ya Norway asilimia 88 ya watoto wa Norway wanatokana na cohabiting family, yani wanatokana na familia ambayo haina ndoa. Haina ndoa, wamekubaliana watu wakashikana mkono wakaamua waishi, hawana karatasi yoyote, hawana cha kanisani wala msikitini wala hata ya kimila. 88 asilimia. Niliposoma nikaona inawezekana kweli. Ikabidi nitafute makala mbalimbali kwenye jarida, nikaona ya ajabu zaidi ambayo inshallah katika darasa ijayo tutaelezea. Lakini hii haina maana tu ya watoto tu, inaakisi mambo mengine mengi. Swali ni kwamba huo ni ustaarabu au ni ujahilia? Ni ujahilia. Ujahilia kuliko hata ule wa Wapare, kuliko hata ule wa Masai, kwa sababu wao angalau walikuwa wakioa kwa taratibu zinazokubalika. Na hili la taratibu zinazokubalika kuna haja ya kulijadili, kwa sababu kuna maeneo ambayo Uislamu unakubali utaratibu wa watu. Namalizia kwa kusema, na ndiyo maana kwamba manaswara wa kisilimu hatuendi kuwaozesha mume na mke tena. Mnadhani kwa nini? Lakini ikiwa wao wenyewe kule katika unaswara wao walikiuka, wakaishi katika muundo huu, wakija kwetu katika Uislamu tunafanya nini? Lazima. Unajiuliza kwa nini? Sasa hiyo ni changamoto, ifikirie. Tunakomea hapa. Nasalullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbu wa yardah, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.